Korona haibagui, tuwakinge watoto wetu. Wengine sasa hivi wameanzisha miradi kwa sababu watoto hawako shuleni, ndo hao hao wanawatuma kuwazalishia, kuwatafutia pesa. Tuache mara moja. Tunaingia kwenye operation maalum. Viongozi wote tusaidiane. Mimi niwashukuru viongozi wote, watendaji wa kata, wa vijiji, wenye viti wa vijiji, viongozi wa mitaa, wenye viti wa mitaa, kwa jinsi ambavyo kwa sauti moja tumekuwa tukiitikia hili swala. Lakini tuongeze kasi zaidi. Watoto Bunda bado wanabeba kuni. Kwa nini huyo mtu mzima asizibebe yeye? Tuseme hapana. Nimeshasema kila mwenyekiti wa serikali ya mtaa akiona mtoto yeyote kwenye eneo lake anafanya shughuli isiyoruhusiwa achukue hatua. Ukiona wanakujia juu, niambie mimi, maana mzigo mzito tuishe Mnyamwezi, mimi nitaubebelea. Lakini ni jukumu letu sote viongozi kupinga huu ukatili. Ni jukumu letu sote kusimamia maelekezo ya serikali. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba korona inayotuingilia mlangoni Bunda inaishia huko. Korona iko mlangoni, tusipozingatia maelekezo mbalimbali ya afya, korona itaingia ndani ya vyumba vyetu, itaingia ndani ya familia yetu na itakuwa ni vigumu sana. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ni kwamba haitawezekana kufungiwa ndani. Yaani leo tusikutane kama hivi, kila mmoja awe ndani. Kile kihoro tu cha kukaa peke yako ndani. Lakini si kila anayekufa sasa hivi anakufa kwa korona. Maelekezo yametolewa. Lakini wengine kupitia korona wameanza kupandisha bei za bidhaa. Hili tunalikemea na tunalifanyia kazi usiku na mchana. Na hii thermoskana hii ni kifaa ambacho kitatumika kwenye eneo letu hili la Bunda na hususan pia kwenye soko kuu la Bunda. Pamoja na watu kunawa, watapimwa pale pale kwenye soko kuu, wanaingia watu wengi wa aina mbalimbali.
Korona iko mlangoni mwako, usiiruhusu iingie. Jikinge wewe, usiipeleke kwenye familia yako na watu wengine. Imekuwa kwenye nyumba zingine, imekuwa misikitini, imeua wanasiasa, imeua matajiri, imeua Ulaya, imeua Marekani. Kama iko mlangoni mwetu, mlango huu unaweza kuwa ofisi yako, mlango huu unaweza kuwa chooni, mlango huu unaweza kuwa sokoni, mlango huu unaweza kuwa kwenye kijiwe cha kahawa. Kwa hiyo sio wakati tena wa kufanya mzaha. Lakini mkuu wa wilaya, vitendo vya ukatili kwa wilaya ya Bunda vimechukua sura mpya, na hasa nia ya serikali ya kufunga shule ilikuwa ni kuwalinda watoto. Ni wakati sasa wa kuelekeza watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji na vitongoji kuhakikisha kwa njia za matangazo, kwa mbinu mbalimbali, watoto wasizagae. Tunaweza kushuhudia kama shule zitafungua, sio tu watoto kupata korona, lakini mimba za utotoni, kiwango kikubwa pia cha ukimwi. Na kwa Bunda tumeshtushwa sana na staili mpya iliyobuniwa na baadhi ya wazazi. Baadhi ya wazazi wasio waaminifu wamekuwa wanatumia jeshi la polisi kama rubber stamp ya kutorosha watoto na kuwaoza. Wanaenda wanatoa taarifa kwamba mtoto amepotea. Ukiangalia kwa takwimu, watoto wanaopotea wakati huu wa korona ni wa kike. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi wachunguze zaidi ya kuwapa RB. Unakuta ameshikilia RB na tena anasema nina RB ya polisi. Kwa hiyo niwaombe maafisa tarafa, watendaji wa kata, wakati mbinu za uhalifu, mbinu za kuwezesha watoto katika umri mdogo zinabadilika wakati huu, na sisi mbinu zetu zibadilike. La sivyo tutashuhudia wazazi wengi wameoza watoto kwa kisingizio kwamba nilitoa taarifa polisi. Watoto wakati huu wako majumbani, sio rahisi watoto kushinda.
Kutwa nzima bila kuwa na mfumo bunifu wa kitaaluma unaowapa mazoezi au majaribio. Huwezi kumwambia mtoto akae tu kutwa nzima, atatoroka tu. Kwa hiyo idara ya elimu ije na mifumo bunifu. Mimi nadhani tukifanya hivyo kwa mbinu bunifu za kitaaluma, kujifunza kuko kama unapika kiazi. Kama umewahi kupika kiazi kitamu, ukachochea moto ukikata, kuna lugha mbalimbali. Wengine wanasema, Wasukuma wanaambia kikikuba, hata ukileta mizigo mingapi. Kwa hiyo watoto watakaporudi shuleni tusifikirie watakuwa tena na mwendelezo wa kujifunza na ufaulu kama kiazi hicho kitakuwa kimekuba. Yaani kutakata kabisa network ya mwendelezo wa ile dozi. Sasa sidhani kama iwe tuna corona au hatuna corona, tusisubiri kwamba utakuja muujiza. Bunda tuje na mbinu pia za kitaaluma bunifu zitakazoendeleza majaribio. Niombe kutoa wito kwa wazazi, nimpende kutoa wito kwa wamachinga. Soko kuu hapo unaweza ukauza leo bidhaa, lakini unakutana na watu wangapi? Barakoa usiombe uombe msaada, usiombe ununuliwe na mtu. Tahadhari zozote unazoweza kuchukua lazima zihusishe gharama ya kujikinga. Na korona, mkuu wa wilaya na wanabunda wote, ni kuchagua kati ya kifo au kujiokoa. Ukisema barakoa ni gari, leo tukikuzika utasema jamani, mnifukue nirudi kununua barakoa. Kwa tuache mzaha. Tumeshuhudia pia, jana nimepita nikakuta kuna msiba, mtendaji anavutana na watu kwenye msiba kwamba jamani tawanyikeni, wanasema hamna. Mtendaji naye hii naye ni kazi yako. Kwa hiyo maisha hayako kama kawaida, watu wazike na kuondoka. Kung'ang'ania zile namna tulizokuwa nazo, swali linakukinga na korona, na ukipata korona mtu mmoja awe mtoto awe nani. Lakini mimi niombe watoto, tuchague watoto kwenye miji yetu, wale wenye visabengo vya kutosha. Wapo watoto tu wakomalie, kila mtu anao, ukiwemo baba. Pale yule wa kwangu huwa ananirudisha, baba korona rudi. Nikauliza, hivi wenye nyumba tumekuwa wangapi? Akasema hapa kwenye korona, korona ndiyo mwenye nyumba. Korona ina kiburi kuliko wenye kiburi kama wewe, rudi unao. Sasa kama yule mtoto anaweza kuambia korona ina kiburi kuliko, nikamuuliza kwa nini ina kiburi? Angalia wanaua wanasiasa. Mgusa waziri mkuu wa Uingereza analindwa na mifumo gani? Ije kuwa wewe nao. Kwa hiyo tutafute pia kwenye miji yetu watoto wajitambue, watoto wajisimamie. Naomba nikabidhi thermoskana hii ambayo itatumika kwenye ofisi hii ya mkuu wa wilaya na ofisi ya halmashauri, na tuombe itumike kwa makusudi yaliyokusudiwa. Na uanze kupima, anza kupima hapa pia. Anza na hao.
Jina langu ni Sharifa Ibrahim Kaulananga, mfanyabiashara wa soko kuu Bunda. Biashara yangu ni ushonaji na kuuza nguo. Kwanza kabisa tumshukuru kwanza mkuu wa wilaya kwa kutukumbuka sisi watu wa soko kuu, maana tulikuwa yatima. Lakini leo hii mama ametuona kwamba wale watu wanatakiwa msaada. Tunamshukuru sana kwa kuja kutuletea watu wa Kivulini ili kutoa msaada.
Kwa majina naitwa Rita Salvatori Kandilo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimani, kata ya Bunda Store. Kwa hizi barakoa ambazo zimeweza kutengenezwa, pia tungeomba madaktari wetu na wataalamu wa afya watuambie ni viwango vipi vya vitu ambavyo vinatengeneza hizi barakoa ambazo athari zake zipo zinaonekana na nyingine hazionekani. Watoe maelekezo kwa watu ambao wanatengeneza. Wameambiwa kutengeneza barakoa kwa ajili ya kujikinga, lakini hatujui ni vifaa vipi ambavyo vinaweza kutumika kwa uhalisia ili kuweza kutengeneza barakoa.
Nitoe tu wito kwa wananchi wote kwa jumla, tushirikiane kuwalea watoto wetu vizuri na tuwe wa kweli. Kwanza tuwahimize watoto kusoma kwa njia mbadala zilizotolewa na serikali kupitia vipindi vya redio, vipindi vya TV, na pia kuwatafutia mazoezi mbalimbali kwenye mitandao watoto wetu waweze kusoma. Tusisingizie visingizio kwamba mtoto kapotea kumbe umekwenda kumuozesha. Kwa kweli taishauri serikali ichukue hatua kali kwa wale wote watakaojitokeza kufanya tatizo hilo. Kwa hao wanaojishughulisha na biashara, ningeomba pia wazazi wajaribu kuangalia hatima ya watoto wao, kwa Sababu isingekuwa vizuri mzazi kukamatiwa mtoto wako kwamba anafanya biashara wakati unaelewa kabisa janga hili la corona sio vizuri na amefunga shule kwa ajili ya kuja nyumbani kujisomea.